Wala yajuzu lilmuslimi an yasubba ar-rih, na haijuzu kwa Muislamu kuutusi na kuutukana upepo, haifai. Fa innaha musakharatun bi amri llahi mudabbaratun ma'muratun, kwani huu upepo ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeudhalilisha na kuupeleka, yeye ndiye anayeutuma uende kule utakakokwenda. Rawal Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wa Abu Dawud fi as-Sunan عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الريح من روح الله أي من الأرواح التي خلقها الله. Upepo ni katika roho ambazo Allah ameziumba. فالإضافة هنا إضافة خلق وإيجاد. من روح الله بمعنى yule aliyeumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama Isa alayhi salatu wassalam ni ruhun minhu. Sasa kuna baadhi ya watu tumie shuba kwamba ni roho hii ni katika ay anna Isa ruh min al-arwah allati khalaqaha Allah. Na kiumbe chochote kikidhifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala basi ni idhafatu al-makhluq ila man? Ila al-khaliq subhanahu wa ta'ala. Na kiumbe kimenasibishwa kwa Allah tashrifan la, ili kukitukuza kile kiumbe. Kwa hivyo arrihu min rauhillah ta'ti birrahmati wa ta'ti bil'adhab. Upepo huja kwa rahma ikawa ni sababu ya kuleta mvua, na sallallahu min fadli. Na upepo waweza ukaja na adhabu, ndio yale kina Katerina, sijui Kitirwana, sijui kitu gani kitu gani, kila mwaka wapelekewa hao. Na ukafiri waliokuwa nao chapo kisawa sawa. Nchi za kufuru hizi hamjaona nyinyi, karibu kila mwaka miaka miwili wapelekwa. Mwaka huu inaitwa nani? Kanderina, sijui mwaka gani Karkara, hizo hizo basi, hizo hizo mwaletewa adhabu na Allah subhanahu wa ta'ala. So pepo hurricane zile za zikija, beba magari, beba majumba yale yametengezwa na mabamba, dondole mbali, kwa ajili ya kufuru waliokuwa nao wale watu. Allah akawapa mtihani mkubwa kama huu. Alhamdulillah. Na huu upepo waweza kuwa ni rahma. Allah akaleta upepo ikawa ni sababu ya kuleta nini? Kuleta mvua, kama tutakavyosoma katika aya hapa mbele. وكان من هدي صلى الله عليه وسلم أن يقول إذا اشتد الريح اللهم لاقحا لا عقيما. Ule upepo uwe nini? Ni laqihan, kama vile kupigisha, yani kama mbegu vile. Maanake yasema ule upepo wabeba kama mbegu ambazo ndio hufanya yale mawingu yakashukisha nini? Yakashukisha maji. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hivyo. La aqima, kama upepo waliotumiwa nani? Watu wa Ad, ni aqim. Arsalna alaihim ar-riha al-aqim, yani bimaana hakuna natija nzuri itapatikana kwa upepo kama ule, ni shari. Na ile ndio upepo wa adhabu ule, waliyadhu billah. لما رواه البخاري في الأدب المفرد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اشتد الريح يقول اللهم لاقحا لا عقيما. Kwa hivyo hii ni dua nyingine ambayo pia waweza kuileta unapoona upepo umepiga kwa nguvu. Wa maana laqihan ay mulqihatun lissahab, ni kutia mbegu katika nini? Mawingu. Wa minhu qawluhu ta'ala wa arsalna ar-riyaha lawaqiha fa anzalna minas samai ma'a. Wana ule upepo tumeutumiliza kuwa ni kama wenye kupigisha, kutia mbegu katika nini? Katika yale mawingu. Kisha fa anzalna minas samai ma'a, ndio maji yakateremka kutoka mbinguni, kutoka juu. Fa asqainakumuhu, Allah akawanywesha katika maji kama hayo. Wama antum lahu bikhazinin, na hamkuwa nyinyi ni wenye kuweza kuyahifadhi maji yao, ni Allah ndiye anayewahifadhia subhanahu wa ta'ala. Subhanahu ma arhama.